Bana, jana mmeshinda na kushinda kwenu kunawafanya mkubali Matola na muamini kwamba Matola ni kocha mzuri.
Kusema ukweli, kama mimi rais wa heshima, mzee wa ungo wa pointi 3 kutoka wilayani Kilindi mkoa wa Tanga, sitaki kuficha dhambi ambazo nitakaa nazo. Matola ndo man the match wa mechi ya jana. Cha kwanza, hebu angalia big player wote ambao kwa tunategemea wataanza, Kibu Dennis kuja nani Soa kwenda Jean Charles au wote ndo first 11 ya Simba ambao tulikuwa tunajua sisi, si ndio? Lakini leo kaenda kutuanzishia Abraham Morris kwenda kumweka nje Jean Charles au maana watu wengi tulienda kushangazwa na tukasema hesabu vipi, lakini hesabu yake ilienda kufanya malipo. Angalia akaenda kufanya tena sabu ya Suleiman Mwalimu anamtoa Steven Mukwala. Tukasema da, hivi kweli anamtoa Mukwala anamuingiza Suleiman Mwalimu, lakini ile sabu inaenda kumfanyaje? Imeenda kulipa. Maana yake ni sabu ambayo kwa kocha ndo mchezaji bora. Hichi kitu nataka nikwambie kabisa.
Ala.
Japokuwa ameenda kuchukua Rushine De Reuck, japokuwa ni mchezaji wa Simba, lakini Suleiman Matola naye kaipambania Simba na kaiangalia aisaidie vipi Simba, na kweli jana tumeenda kushinda ushindi wa kishindo goli 3, sio mchezo mchezo.
Kwa Matola apewe timu.
Matola. Lakini ninaposema Matola apewe timu, nisikize basi friji bovu.
Apewe timu bana.
Mimi niko nachokiomba, kama watu wanamwamini Matola, wampe Matola timu Mimi kama mimi kwa mpira wa jana namwamini.
Wewe binafsi unamwamini? Kwa hiyo apewe.
Apewe. Hicho kitu naongea kwa sababu gani? Na asipopewa Matola, Nisikize basi.
Usije ukakaa na hapa siku nyingine.
Sio kukaa, unajua tunavyosema kwenye timu zetu za Kiafrika au timu yetu za Simba na Yanga hizi.
Kwamba si jana tu isije katokea siku nyingine akapuyanga
Nisikize basi. Naomba nisikize na mimi hoja yangu naongea.
Sawa.
Kama atapewa Matola awe kocha mkuu, Simba itafanya vizuri. Umeelewa? Lakini kama Simba ataleta kocha mwingine wakamwacha Matola pale, umeelewa? Alafu kocha Matola anakuwa kocha msaidizi, Simba haitaweza kufanya vizuri kwa sababu gani? Kutakuwa na makocha wawili ambao kila mtu anahitaji kuingiza nini? Mbinu zake, umeelewa? Ninachohitaji kusema, kama Simba wanaweza kumwamini Matola wakampa timu, wampe. Kama watamletea kocha mwingine, huyo kocha apewe timu, Matola wamwangalizie hata sehemu za kumpa, aende hata Simba nini ya Simba nini ya Simba Queen ya
Simeshamtangaza lakini kocha pale Sengate.
Tushamtangaza, ndio nasemaje? Matola kwenye benchi la ufundi asiwe kocha kama msaidizi. Hichi kitu kitawaumiza sana mashabiki wa Simba. Kwa sababu gani? Kuna ule mpira wa Kitanzania bwana anaweza kusema wewe ukienda ndani usiende kucheza vizuri. Hichi kitu nataka niongee kabisa uwazi. Hichi tunakitumia hichi. Hichi kitu nataka nakwambia kuna bwana wewe si mchezaji wangu, mechi hii naomba usiende kuichezea kwa tafu. Mimi kuna ile morali kama wachezaji wanakosa kucheza vizuri, lakini angalia mechi ya jana ilivyochezwa. Hakuna mechi tuliocheza vizuri kama jana. Tanzania nzima. Kama ndio timu inacheza kama jana, kama vile Yanga anakufa zaidi ya mara 20.
Bana wewe.
Mimi nakwambia wewe Juma Mgunda muangalie kocha bora wa Tanzania. Ujue katika makocha bora wa Kitanzania Juma Mgunda lazima awepo. Umeelewa? Lakini jana kila akikaa mikono ipo mfukoni unaambiwa aamini macho yake yanakwenda kutokea. Na mpaka jana hiyo hiyo nikikwambia friji bovu, tumempata mfariji wa timu sasa hivi. Kuna Kudra Mashairi, kuna Mfamao alikuja kuja pakati baada ya kuona Simba ifanye vizuri, lakini na sisi tumempata mtoto wa kutoka Tanga, Kudra Mashairi anapiga mashairi ambayo Ana balaa.
Fundi.
Basi sawa, sasa kwa sababu Fumau tumemsikia na amekiwasha. Fumau sasa hivi anakula mwewe tu. Anaenda Ulaya, anaenda wapi kwa sababu ya kazi yake ya mashairi. Sasa Kudra Mashairi mnaye. Mwekee hapa mic tumsikie bwana. Kudra Mashairi. Haiwezekani Yanga wapige kila mahali. Yaani Yanga wapige uwanjani, mfungwe mara ngapi? Mmefungwa mara ngapi nye?
Tumefungwa mara 6, lakini hii inatosha kuwa ya mwisho.
Yaani mmefungwa mara 6 na bado kwenye ushairi mpigwe.
Angalia mtoto huyu. Mfamao aingia hapa. Mimi nakwambia kama Mfamao ataingia kwa hiyo mimi nampa milioni 10 Mfamao.
Yaliomo yamo. Haya, vaa kabisa. Haya, vaa hizi hapa bwana Kudra Vaa hizi.
Hebu nipe ndugu yangu wa zalaza.
Ngoja, alafu mbona kama mmemweka chini sana leo? Anatakiwa anyanyuke bwana, apate raha.
Mwanangu hebu jiamini, hebu
hapo fresh, hapo fresh.
Bana, utuambie kabisa hapa na utuambie kabisa wewe bwana unaitwa nani na unafanya nini na Simba unaifanyia nini na leo nataka kutupa kitu gani? Karibu sana.
Asante sana. Bwana, mimi naitwa Kudra Mshairi. Hilo ndo jina langu nalotumia.
Ndio.
Lakini jina langu dogo ambalo naweza kutumia naitwa Kudra, lakini Kudra Mshairi nimeweka kwa ajili ya kujitambulisha kwamba mimi nafanya kitu gani.
Kudra ndo jina lako alafu ukaongeza Kudra Mshairi.
Kudra Mshairi kwa maana Nafanya ushairi.
unafanya ushairi. Kwa tupe kidogo bwana, jana mara baada ya kushinda tupe kidogo, tupe kidogo, tupe kidogo.
Jana tumeshinda goli 3, tunasema kwamba Kama kucheza kandanda na Mungo tumewachezea.
Aya.
Goli tatu tumeshawakanda, kifupi tumewashona.
Aya.
Simba tumeshashinda, pointi tatu tumechukua. Na Mungo amekalia, goli tatu kakalia.
Yaani amepigwa goli tatu hapo sasa.
Goli tatu. Aliutaka mwenyewe, sasa tumempatia. Kisha tukamwagia bao tatu kakalia.
Yaani mmempiga goli tatu hapo.
Tumempiga goli tatu.
Kwa hiyo ndugu yangu ndo kazi unaifanya sasa.
Hii ndo kazi yangu ambayo nafanya, kuimba mashairi.
Kuimba mashairi na umekuja ku take over kwa maana kuna mtu hapa tunatoka kusikia kwamba wachezaji ambao miongoni mwa watu ambao wanasifiwa ni Fumau. Unaamini Fumau unamzidi kwa kipi?
Fumau mimi namzidi, cha kwanza na sauti, lakini pia na uwezo wa kutunga vizuri. Yaani Fumau naweza kusema ambacho amenizidi ni kwamba yeye ndo katangulia katika haya mambo.
Wewe unaweza kupiga freestyle?
Napiga.
Hebu piga freestyle kuhusu Sibuka FM na wasikilizaji wake.
Okay. Kipindi kilicho bora cha michezo na burudani.
Aya.
Kitete na Sibuka kinatambani hewani.
Aya.
Kama wewe msikilize, sikiliza Sibuka FM.
Ndio. Umesikia vitu hapo kwa kufahamu maana yake freestyle hapo na hapo.
Haya, hebu tupe kidogo. Wewe si unatunga? Alafu wewe si mbunifu? Alafu wewe hebu tuambie kuhusiana na kwenda Kawe kwa Mwamposa Jumapili.
Vilivyomo vimo.
Vimo bana. Na umepiga shule lakini au ni hivyo tu kipaji hicho mzee wangu?
Shule nimepiga. Cha kwanza hata kuimba mashairi sio kwamba ndo nimeanza. Unajua kuna watu wengi wanasema oh unamuiga Fumau sijui nini. Na waangalia tu kwa sababu hawajui ninapotoka. Mimi tangu primary huko mpaka sasa hivi nimefika hapa, nimeanza kuimba mashairi tangu primary. Nimesoma O level huko, nimeimba, nimepiga advance mpaka sasa hivi nipo chuo.
Mpaka sasa hivi uko chuo?
Nipo chuo na naendelea kupiga masuala ya mashairi.
Yameshaanza kuingizia chachana?
Yeah.
Shaanza kuokota.
Mdogo mdogo.
Naingiza kwa sababu si kwanza nanileo leo wala si kuanza jana, nimeanza kitambo sana.
Sawa sawa. Bana, Simba yako unaionaje msimu huu?
Simba hii ni hatari, naweza kusema Simba hii ni ya moto, mbona watakimbiana? Hatutacheka na watoto, ni mwendo wa kuwashona. Katikati ni pamoto, huko mbele ni balaa. Hivi wataleta timu au watakimbiana? Kushoto yupo Mpanzu, kulia yupo Maema, katikati kiungo Kauzu, muite fundi Kagoma. Yani mipasi mikanzu, mbona wataisoma? Kama wewe mwana Simba, piga kelele kidogo.
Haya bana, yaliyomo yamo, vitu vimo. Bana, vitu vimo bana.
Vipo.
Mimi kwa kweli wallet yangu iko wapi? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Mimi namtunza.
Na ukimtunza atatoa vitu zaidi ya hivyo.
Bana wewe.
Ana balaa.
Mimi namtunza. Bana, shuka la Kimasai liko wapi bana?
Hilo hapo.
Hilo hapo bana. Wewe.
Ninaiona nimelipokea teni.
Ndio.
Asante we kaka yangu, hakika nimelishika. Mungu wewe akubariki tena akuongeze.
Bwana, mimi Nashukuru.
Bwana, asanteni bwana. Ndio.
Nashukuru.
Ndio. Karibuni sana, hapa ni nyumbani eh.
Nashukuru na kikubwa nataka tushukuru Sibuka FM ni nyumbani. Na kijana wangu hapa Kudra Mshairi Anapambania naye klabu, ni shabiki wa Simba kindakindaki, sio kwa kubahatisha.
Naam, naam. Kabisa. Kabisa.
Tunachopenda kusema Friji Bovu, kama lazima tukupongeze, ni mtu ambaye ni mwanasoka na unafuatilia sana mpira. Umemwangalia kipaji cha mtoto anapo nini. Naomba support zenu viongozi wa Sibuka Ili Kuelekea kwenye endorsement ya nini ya mpira huu, naye kwenda kujulikana kama alivyokwenda kujulikana Famau.
Kabisa.
Unajua Famau lazima mmembeba ndio kufikia pale.
Yes, of course tunatamani wote muende vizuri, Famau aende vizuri, kijana Kudra aende vizuri.
Na sio nataka bato ya
Yaani wote mnaburudisha, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja afanye katika nafasi yake, lakini pia kila mmoja Mungu anampa katika kile ambacho anakiomba pia. Bana, hongereni sana.
Asante sana.
Karibuni sana hapa ni nyumbani eh. Bana.